Burudika, fahamishwa na uelimike ndani ya Jambo Kenya.
Karibu sana kwenye barazani siku ya leo msikilizaji, ili tuweze kukufahamisha tu kisa ambacho kimeandikwa na ni kisa ambacho tutajaribu kufanya vipi, tutajaribu kumsaidia mmoja wetu. Ni mwanadada anasema, my boyfriend alinidump after 3 years. Actually alikuwa fiance. My boyfriend alinidump after 3 years. Actually alikuwa fiance.
Fiance. Hiyo ni gani?
Alikuwa ashamuengage, ashamchukua na ashamvisha pete la uchumba.
Asaka na yeye.
Ashamvisha pete la uchumba tayari kumfanya mke.
Okay. Hiyo ndio fiance. Okay.
Actually alikuwa ni fiance.
Amemuoa.
Hakuwa amemuoa, amemvisha pete la uchumba.
Ai. I'm confused.
Hawajaishi pamoja.
Okay. So shida ni nini?
Issue ni after amenidump, bado wazazi wake na ndugu zake na dada zake wananipigia simu wakiniomba pesa. And I told him awaambie amenidump.
Si kazi yangu.
Nifanye nini?
Ai, hiyo sasa.
Period. Dema naomba ushauri hapa, anasema kwamba chali yake alimdump. Alikuwa amekaa naye miaka 3, alikuwa ni fiance. Tatizo ni kwamba ameambia huyo chali aambie familia yake kwamba uliniacha. Lakini ama alimwacha. Bado dada za yule mwanamme, ndugu za yule mwanamme pamoja na wazazi wa yule mwanamme wanampigia simu wakiomba pesa, wakimuomba pesa.
Shida iko wapi?
What do you mean shida iko wapi? That is so wrong.
So long waye, si wao wanamjua, wao hawajamdampu.
Ati?
Si mtu amemdampu ni huyu mwanaume. Wao si bado hawajui.
Na sasa si ndio basi hapo good, umejibu vizuri, hawajui.
Eh.
Amesema aliambia huyu mwanamme awaambie. Kwa hiyo huyu mwanamme anafaa, ngoja sikia kidogo.
Si
You see what this brother is supposed to do? Si huyu mwanamme alimdump.
Yes, quickly. Yes.
Alichoka naye akaona hapendezwi naye.
Eh.
Ni jukumu lake kuwajibika.
Tabia zake mbaya.
Ni sawa kama tabia zake ni mbaya, kama kitu ambacho alichokifanya kikamkwaza ni sawa.
Eh.
Now let him man enough, aende ambie family members wake, achaneni na msichana wa wenyewe, msimsumbue mkimwomba pesa, manake nilimwacha.
Yes.
If he feels kwamba alifanya the right thing kuacha huyu msichana, kumdump baada ya miaka 3, awajibike yeye.
Okay. Listen. Nimekuelewa.
Ngoja, awajibike yeye, aambie the family, huyu msichana nimeshawachana naye, msimuombe pesa. Hicho ni kitu cha kwanza. Na kitu cha pili nataka uelewe Mwala. Ukiona wazazi bado wanampigia huyu msichana, ndugu na dada za mwanamume bado wanampigia huyu msichana simu, ina maana huyu msichana alikuwa mzuri. Because we all know sister in laws wanakuaga siku nyingi unaambiwa hawana uhusiano wa karibu na dada. Kwa hivyo huyu dada alikuwa ni mzuri.
Si ni sawa?
Kwa hivyo huyu mwanamume awaambie abebe mzigo wake.
Nimesha kusikia.
Abebe mzigo wake.
Si tumeelewa.
Okay, Melody.
Awaambie.
Melody.
Ile kitu ningekwambia ni hii, songo ngoja kwanza. Ile kitu ningekwambia ni hii. Kama walisha wachana na hao watu wa familia bwana wanampigiaga, hiyo sasa ni yao. Hao ni mabeste. Mi siko hapo.
No.
No, okay, Melody.
Ati lazima niwapigie simu niwaambie msipigie huyu.
Sikiza. Mwala.
Wana urafiki, sasa hao ni marafiki.
Unajua Melody,
Friendship always remains.
sikia hivi wa hivi.
Ai.
Kisa na maana, wakati msichana anatembea kwa kina huyu boyfriend, vile Mwala anasema alifanya ikawa wana urafiki.
Hey. Yes.
Secondly, ikiwa anaudhika sana, asishike simu zao.
Hey. Bas.
One.
Hataki kujikosea heshima.
Hey.
Basi kama anataka heshima, heshima ya nini endelee na umewachwa?
Yaani si heshima ya uinlo, heshima ya ubinadamu.
Ya nini? Basi kama anataka heshima iendelee kwa sababu anawaheshimu, basi na awaambie tu, wakati hana awaambie sina, lakini asilete kesi ati huyu jamaa enda waambie.
Huyu jamaa waambie.
Hapana.
No, huyu jamaa awajibike.
Kama
Kwa nini msichana afanye kazi ya huyo jamaa?
Ndio, si usiwapatie, kwani amelazimisha kuwapatia hela?
nisikize.
Hataki hata hizo simu zao labda.
Basi asishike ama wa block.
Nisikizeni hapa.
No, aambie huyo mwanamume, aambie familia yake. Si yeye ndiye alipenda kumdam.
Melody, ubaya wako usikizagi, sikiza hapa. Kama hataki wampigie tena, asiye mwenyewe ana mdomo na wanaongeaga, awaambie please, niliachwa msinipigie.
Hapana. Huyo mwanamume si awaambie, huyo mwanamume aliyemwacha si awaambie familia yake.
Simple.
Kwa nini msichana afanye kazi ya
Melody,
Si yeye anapigiwa.
mwanamume?
nauliza Melody, pia ukileta barazani unaalau pia si tuongee. Wewe ungekuwa umepigia udem basi muongee huko. Hapa hivi sasa tunaweka vitu vyenye reality. Si ati kudhaniwa.
Because hiyo si kazi yangu.
Waambie.
Kama yeye anaudhika awa block.
Awaambie.
Kama yeye anaona kwamba hataki wamuongelesha ama muombe do, awaambie.
Awaambie.
Wamwambie.
Si ati angoje Chali ati enda waambie. Chali maybe hana hiyo time.
Chali awaambie.
Mimi
Huyo chali awaambie.
Ama hata unaweza kuta kwa mfano Melody, there is a likelihood hata huyo Chali hajui ye hawa umpigie simu, hajui ama hawa watu wa kwao uongeanga na
sio kwa namtaki niongee.
Udem.
udem.